Jeshi la Polisi mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu tumeendesha msako maeneo ya Mwanjelwa, Soweto, Mwakibete, Mwambene, kwa Mama John, Iyela, mtaa wa Kagera, Ilomba, Iganzo na Sinde jijini Mbeya. Na huko tukafanikiwa kukamata watu sita. Watu hao tuliowakamata ni pamoja na Raison Mwenga mwenye miaka 26 mkazi wa Iyela, Victor Richard Mwashigale miaka 38, Daudi Mwang'ata miaka 20 dereva wa bajaji, lakini pia Beatus Andrea mkazi wa Uyole na James Charles mkazi wa Airport ya zamani pamoja na Thomas Andrea. Baada ya kuhojiwa watuhumiwa hawa walikiri kuhusika na matukio ya uvunjaji nyumba kwa nyakati tofauti tofauti katika maeneo ya mkoa wetu, na tukafanikiwa kuwakamata wakiwa na TV moja aina ya Sunda inchi 32 ambazo mnaziona hapo, DS player aina ya Winning Star moja, radio ndogo na begi dogo moja, baskeli mbili bambucha, lakini pia tukawakuta na godoro mbili, nafikiri mnaziona godoro zile nilizozungumzia. Lakini katika watuhumiwa sita tuliwakuta na blanketi moja ile iliyoko pale juu, tukawakuta na doveti moja, spika mbili za Bose, meza ya TV moja, computer desktop moja, keyboard moja, CPU moja, majiko ya gesi matano ya aina ya Oryx, mnaweza mkayaona hapo chini majiko yetu matano. Lakini pia jiko la kupikia pleti mbili, sukari kilo 11 kama mnavyoona sukari hiyo hapo, radio sabufa moja, begi kubwa la nguo moja, remote control sita na bisibisi. Lakini baada ya kuwakamata na vitu hivi, sambamba na hilo, watuhumiwa hao walikiri kuiba bajaji yenye namba za usajili MC 747 CMV. Hiyo bajaji tunayozungumzia ni hapo, aina ya TVS, maeneo ya Mianzini kata ya Mwakibete, na kwenda kuificha maeneo ya Iganzo, na baadaye alienda kuiuza Mkwajuni mkoa wa Songwe. Lakini polisi Mbeya walifuata kule Songwe wakaenda wakaileta. Aidha, wakati huo msako ukiwa unaendelea, tulifanikiwa kupata pikipiki yenye namba za usajili MC 922 BMZ aina ya King Lion. Iko pikipiki hiyo 926 BMZ aina ya King Lion rangi nyekundu iliyoibiwa huko Soweto mwezi Juni mwaka huu. Lakini katika upelelezi huo tumefanikiwa kukamata vitu mbalimbali ambavyo mnaweza mkaona ndugu zangu. Kuna hiyo pikipiki nyeusi, kuna bajaji ile pale ile hiyo ya tatu, lakini pia kuna ile bajaji mnaiona nyekundu. Ile bajaji ilikamatwa baada ya kwenda kuiba, wakaenda wakaikata. Lakini tukafika kule tukawashambulia pia tukawakuta nayo ilikuwa imeshakata, tukaileta kituoni. Lakini sambamba na hilo, polisi mkoani Mbeya tumefanikiwa pia kukamata watuhumiwa wengine ambao walikamatwa tarehe 25 mwezi wa 11 majira ya saa 2 usiku maeneo ya Ilolo, kata ya Sinde, tarafa ya Sisiba. Ni hapa katika jiji letu tu. Watuhumiwa tuliowakamata, tulimkamata Nosha Ndomba, tukamkamata Mesha Kitito, Alex Malioyo, Juma White, Mustafa White pamoja na Ali White. Hawa wote ni wakazi wa Isanga. Hawa wanatusumbua sana wenyewe. Wakiingia kwenye nyumba yako, chochote unachokikuta kule wanaruka nacho. Lakini bahati nzuri baada ya kuwakamata hawa ni watumiaji wa bangi, lakini tunaendelea na upelelezi, tutawafikisha mahakamani ushahidi utakapo.